Okay, mambo poa mzima.
Poa, mambo mzima.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa kukushukuru kwa kuitikia wito wangu na pia niseme asante kwa kuweza kupokea tena wito wangu, ila mi nadhani sitokuwa mwongeaji sana kwa sababu nina ujumbe ambao nataka nikwambie, na ukija ukaangalia kwenye simu sikuona kama itakuwa vizuri, ndio maana nikatamani nikutane na wewe ili niweze kukwambia. Boke, wewe ni mwanamke mzuri na muonekano mzuri, mzee wewe jinsi tu ulivyo, mi naamini kila mwanaume ambaye anakuangalia na anayekutazama anatamani na anatamani kuwa na wewe. So siku ya kwanza tu mimi nilivyokuona nilijikuta kwenye moyo wangu kuna kitu ambacho kimejenga. Nisiwe mwongeaji sana Boke, kusema kweli mwenzako nimetokea kukupenda na ninaomba kama utojali unipe nafasi niweze kuwa na wewe.
Sawa, kwanza nikushukuru, lakini sasa mbona ghafla sana?
Ya, kweli ni ghafla, lakini mi nachoamini au nachoelewa Boke, kwenye mahusiano ya kweli waga na tabia ya kujionyesha tu kwa haraka. Na pia ukija ukaangalia hususan mimi siku ya kwanza tu ile nimekuona nilijikuta kwenye moyo wangu kuna kitu ambacho nimejenga. So nikaona nikiendelea kukaa nalo, labda niendelee kuvumilia, nisubiri labda tukae kwa muda gani, nitaendelea kujitesa tu, moyo wangu utazidi kuteseka. Moyo wangu kuna kitu ambacho kujenga kwa ajili yako. So, mimi nakupenda sana.
Aha. Sasa itakuwaje hapo kwa mfano kama mimi na mtu wangu?
Ni kweli mzee, wewe jinsi ulivyo, muonekano wako, sura yako, umbo lako zuri, ni vigumu sana kutokuwa na mahusiano. Ila mimi nachoamini, sitaki kufikiria kwamba una mtu. Mimi nataka niamini kwamba mimi ndo nitakuwa wako, na natamani nafasi hii nitaipata nikiwa ki vyako vyako hivi hivi, ya mambo kama una mtu mwingine. So
Sawa, sasa lakini huwa mna tabia moja hivi. Nyewe mkishatongoza na kukubaliwa hapo hapo mnamuona mtu kama hajatulia au kama ni vipi, hiyo nayo imekaaje?
ya kweli, ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja Boke. So usichukue kosa la Popa ukalileta kwangu, au ukachukua kosa la Ichisimba ukalipeleka kwa Popa. Ni kweli asilimia nyingi ya wanaume wana tabia kama hiyo, wewe unavyoanza anapokuja na kutongoza na unakubali kwa haraka haraka na kuanza kusema dem rahisi hivi na hivi, lakini sio kwamba ni wanaume wote wana tabia kama hiyo. Ukija ukaangalia wanaume tuna tabia tofauti tofauti, ingawa kweli wapo ambao wana tabia kama hiyo, lakini kosa la fulani lisinisababishie mimi nikakosa kile kitu ambacho nakipenda na nakithamini katika moyo wangu.
Alafu nikisha kukubalia labda unaniahidi nini?
Kuhusu hilo, nia yangu ni nzuri sana kwako, yaani kama utojali mimi niko tayari hata kuoa ili ujue kabisa kwamba mimi nina wewe na
Are you serious?
yeah,
Okay, sawa, hamna shida.
kweli.
Karibuni sana, karibuni sana sana.
Baba, asante, asante mzee wangu. Baba, kama nilivyokuambia dadi, nitakuwa na ugeni na kuna mgeni ambaye atakuja nimtambulishe.
Ndio, ndio, ni sawa.
Huyu unayemwona hapa anaitwa Boke, ni mpenzi wangu kama tulivyoongea, na mchumba ambaye nataka nimlete ili uweze kufanya process zote.
Okay, okay. Mwanangu, hongera sana, heshimisha babako sasa. Mama, karibu sana mama,
Asante baba.
karibu sana mama.
Asante.
Umetokea hapo mama?
Kilimanjaro.
Oh, karibu sana mama, karibu sana mamangu, karibu sana mamangu.
Asante. Asante baba.
Naona mwanangu umeleta kitu kizuri nyumbani.
Hey, mzee, si nilikwambia nimeona kukaa vile vile hivi hivi nomo kwa muda wenyewe.
Kitu muhimu sana. Hongera sana kijana, hongera sana sasa.
Mamtu, kama nilivyokuambia mimi naishi na dadi yangu. Huyo ndo baba yangu, yani babangu kabisa. Na nimebahatika kuwa mwenyewe tu mimi hapa nyumbani.
Oh, sasa hii mama ni yeye sasa. Mama, karibu sana nyumbani hapa hapa, uwe huru kabisa mwanangu.
Nyumbani kwenu ni kwanza sasa leo hii sasa huyu sio wa kwetu tena. Wa kwangu ni wewe. Kwa hiyo karibu sana mamangu. Yeye ataenda Kilimanjaro huko. Sawa bwana.
Nisaidie nini kijana?
Samani bro, kuna mdada nilikuwa namuulizia anaitwa Boke, sijui unaweza kuniitia?
Ulikuwa unamuulizia Boke. Una issue gani na Boke?
Mimi nahisi ingekuwa vizuri zaidi kama ungeniitia mwenyewe niweze kuongea naye.
Okay. Dari. Dari. Kuna mgeni wako hapa. Ya.
Boke. Mambo.
Wewe unanijua mimi?
Boke, mi Chisimba.
Wapi?
Wewe humjui huyo?
Simjui mume wangu, wala simjui.
Boke, mie Chisimba.
Wa wapi? Mbona sikufahamu?
Mi mpenzi wako mamangu.
Mbona sikufahamu kaka?
Mamangu.
Wewe. Sasa mnacheza michezo hapa.
Blaza mpenzi wangu.
Kweli tena mume wangu mimi simjui.
Wewe una maneno unasema ni mpenzi wako? Ni ukweli?
Au huyu itakuwa ndio yule anasumbuaga kwenye simu mara kwa mara. Sema kusema kweli mimi simjui. Asije akawa ni kibaka anataka kutuvamia.
Blaza, mi so mjinga, mi so chizi labda kusema kwamba nimetoka nyumba zote hizo hadi kuja hapa kumuulizia Boke. Blaza, mi Boke namfahamu na nimempeleka hadi nyumbani nimemtambulisha.
Bro. Hivi umekosa kazi ya kufanya mpaka unatongoza tongoza wake za watu? Eti. Tafuta kazi ya kufanya. Sio tufugia fugia ni rasta zako utatoka kusema mzima Bob Marley hapa. Toka getini kwangu sitaki kuone. Potea. Toka.
Boke.
Potea. Potea.
Eish.
Baby, ni nani huyo?
Naam dada. Ah, huyu ni mfanyakazi wangu wa ndani. Ulipoondoka mazingira ndani kwa ni mabovu sana, kwa nikaona bora nitafute dada wa kazi anisaidie kazi za ndani.
Mbona anakuita baby?
Ah, mazoea tu, sio unajua wafanyakazi sometimes nini? Kuchangamshana changamshana tu.
Mbona anakuita darling?
Dali.
We, acha kuniita dada, umesikia? Umeona huyu? Huyu ndio mwanamke anayeniweka mimi hapa mjini.
Kwa hiyo leo mimi nimekuwa mfanyakazi.
We, umeona huyu? Huyu ndio mwanamke anayeniweka mimi hapa mjini.
Are you serious?
Na kuanzia sasa hivi mkongo kasharudi, sitaki kukuona kwangu. Kusanya vilago vyako, changanya kwato.
Mimi nilikwambia lakini hizi safari safari zako hizi.
Safari safari za nini? Kwa we. Dari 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 dari. Dari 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 dari.